Update kutoka hapa Global TV Online ni paka wawili wa kufugwa waambukizwa virusi vya corona. Paka wawili wamekutwa na virusi vya corona katika jimbo la New York, wanyama wa kwanza wa kufugwa nchini humo kukutwa na maambukizi hayo. Wanyama hao ambao wanaishi kwenye maeneo tofauti ya New York wote walikuwa na dalili za wastani za kushindwa kupumua, lakini wanatarajiwa kupona. Wanasayansi wanafikiri kuwa hakuna uwezekano wa mnyama kuambukiza binadamu virusi vya corona. Awali simba 7 na chui katika bustani ya wanyama ya Bronx walikutwa na virusi vya corona. Idara ya kilimo ya Marekani USDA na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC zilitangaza taarifa kuhusu paka hao. Mmoja kati ya paka hao alipimwa na kuonesha dalili za homa ya mapafu baada ya mmiliki wake kukutwa na maambukizi. Mmiliki wa paka wa pili bado hajapimwa virusi vya corona. Hifadhi nyingi barani Afrika zimefungwa ili kuepuka maambukizi kwa nyani. Haijulikani kama nyani hao wanaweza kuambukizwa virusi vya corona, lakini kuna wasiwasi kuwa wanyama hao wanaweza kuwa hatarini sawa na binadamu. Hatua mpya zimewekwa kwa ajili ya kuzuia maambukizi kwa wanyama hao. Dr. Christian Gilardi, ofisa wa juu wa madaktari wanaotunza wanyama, taasisi inayohudumia nyani kwenye msitu wa Rwanda, Uganda na DRC, anasema hawajui kama nyani walioathirika ni wa milimani. Kumekuwa na idadi ndogo ya wanyama waliotengwa kutokana na kupata maambukizi ya virusi vya corona nchini Marekani. Hakuna wanyama ambao waliokuwa na maambukizi ya virusi ambao waliumwa sana. Wanasayansi wanafanya uchunguzi kuhusu sababu za hali hiyo. Kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa kimesema kuwa wamiliki wa wanyama hawa wa kufugwa nyumbani wawaache wanyama hawa kuchangamana na watu au wanyama wengine nje ya nyumba wanamoishi. Taarifa hii imesomwa nami Felista Masai kutoka hapa Global TV Online. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.